Once again, wish your boy call me First Born wa taifa bana, mimi naitwa John First, natokea BM Online TV. Tupo kwenye Gulio kijiji ndani ya jiji la Mwanza ambapo inafanyika Gulio na ndio imeanza leo tarehe 26 Novemba 2020 na itaenda mpaka 28. So kama hujafika leo unaweza tokea ndani hizo siku, mizigo bado inapatikana ni ya kutosha. Na hapa nipo na founder ambaye kwa miaka takriban iliyopita nyuma amekuwa akiliongoza hili swala na leo tena tuko naye hapa. Bro, vipi?
Shwari, mambo safi kabisa.
Uko vizuri? Mbona sauti ya kinyonge ndo kuchoka au ni aje?
Changamoto tu za hapa na pale. Sema karibuni sana Gulioni, karibuni sana sana sana.
Nice.
Yeah.
Bwana, tumerudi tena mwaka huu tena kwenye Gulio. Hii issue kwanza inakupa changamoto gani kui arrange, kuwapata watu, stuff like that?
Nachofahamu mbali tu na hii issue ni kwamba jambo lolote unalofanya lina changamoto zake. Kwa hata mimi pia nakutana na changamoto nyingi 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 sana. Sema tu bila kuzisolve au kuzipitia hizo changamoto akiwezi kutokea kitu kama hichi. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha, changamoto ni sehemu ya Gulio. Namshukuru Mungu ni kwamba zinatokea, tunaziface, tunazisolve, ndio maana tuko hapa leo.
Oh yeah. Mwaka jana tulikuwa na bana hapa. Bana ambayo ilikuwa of course ilikuwa bana kubwa sana. Leo sioni bana, sioni sehemu yote ambapo kuna bana.
Ndio imefika wako wanaifunga.
Oh yeah, na kwa sababu ni maana halisi ya kuuliza bana ni kwa sababu niliona kuwa kuna sponsor pia. Nilikuwa nataka kujua mwaka huu hakuna sponsor, imekuwaje umeweza kuifanya wewe kama wewe?
Kinachotokea ni kwamba ili sponsor awepo kwenye shughuli yoyote inategemea na jinsi ambavyo wewe unahitaji kumuhusisha kwenye jambo lako. Kwa hiyo ni makubaliano ya pande mbili. Kwa hiyo kama mimi kuna kitu nakihitaji kutoka kwako na usimame kama sponsor, usipoweza kukileta kwangu siwezi kukubali kufanya kazi. Ila ukiweza kudeliver kile ambacho nakihitaji kwa ajili ya kuleta urahisi kwenye jambo langu, lazima uwe sponsor. Kwa hiyo sina sponsor, ila bali kwenye bana kuna watu ambao wana support kama nyie pia mpo kwenye bana, ni watu ambao mnatusupport toka tumeanza. Kwa hiyo it's better kutambua thamani ya mtu ambaye anapenda kuhusika na wewe. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwatafuta na tunawahitaji sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tupate njia za kuweza kuwafikia kirahisi ili jambo letu liwe kubwa zaidi.
Nice.
Yeah.
Hakuna issue ambayo inafanyika bila advantage. Ukiona issue inafanyika ina advantage, ina maana huwa inafanyika na inakufa, lakini wewe imekuwa ni endelevu, ina maana advantage zipo kubwa. Hem, tuambie faida ambazo umekutana nazo baada ya kuanzisha huu mchongo.
Nadhani faida ambayo nimeilenga mimi kuipata bado sijakutana nayo, ila nafurahia kwa sababu nafanya kitu ninachokipenda. Yaani mimi nafurahi kuona kwamba tunaondoka wote pamoja. Mimi ni mjasiriamali na niko hapa nimejumuika na wajasiriamali wenzangu. Kwa hiyo hichi ni kitu chetu, ni sikukuu yetu. Kwa hiyo kile ambacho nimekilenga as faida kwangu bado sijakipata. Ndio maana nafanya bado. Huenda ningekipata ningeonyesha pumzika, ningeonyesha rizika. Kwa hiyo bado sijakipata, ila niko katika kuendelea kukitafuta hiyo faida.
Tuna almost miaka miwili mitatu tunashiriki issue ya Gulio.
Kwa mwaka miaka miwili.
Miaka miwili, si ndio? Sawa, changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kuandaa huu mchongo zimekaaje?
Changamoto ni nyingi, kusema kitu ambacho pekee kinanisikitisha ni kwamba Mwanza tumekuwa watu ambao hatuna umoja. Yaani mimi ninapokuja kufanya kitu kama hiki sio kwamba nakuja kama mgeni. Mimi ni mzaliwa wa huku. Ndio maana kila nitaka kuanza kufanya msimu mpya wa Gulio lazima nianzie Mwanza kwa sababu mimi nimezaliwa huku. Kwa hiyo nikikosa ile support, nikikosa ile ushirikiano, nikikosa ile upendo kwa ndugu zangu wa Mwanza inanipa wakati mgumu sana. Najisikia vibaya kwamba je, labda ninachokifanya labda sio jambo jema au ni jambo hasi, wakati ni kitu ambacho kinaleta maendeleo kwa vijana, kinawanyanyua wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo ningependa tu kuomba watu wa Mwanza kwamba hii changamoto ya sisi kujitenga na kuwa mbalimbali sio jambo zuri. Tushikamane. Leo uje kwangu kwenye Gulio, kesho nitakuja kwenye harusi yako, kesho nitaenda kwenye msiba wa fulani. Tuwe na umoja kama vijana kwa ajili ya kupush hizi vitu ziweze kufika mbali zaidi. Yeah.
Sawa. Nikicheki nikizungusha macho yangu na sio leo tu, yani miaka yote ambayo inafanyika vijana wanakuwa ni wengi sana kuliko watu wazima. Hii huwa imetaka watu wazima pia kuruhusiwa kuwachanganya.
Imewatarget watu wote, sema huenda lile lengo ambalo tulikuwa tumeanza nalo sisi la kumnyanyua mjasiriamali mdogo kuwa mkubwa ndio linapelekea vijana kuwa wengi. Ila tunatamani hata watu wazima, wazee washiriki kwa sababu ni soko la mjasiriamali. Kwa hiyo mjasiriamali sio kijana tu peke yake, ni walika lote, wa umri wowote. Sema wanaojitokeza kwa wingi kuja kushiriki ni vijana. Kwa hiyo sio mbaya, na sisi pia tunafurahi kwa sababu vijana ndio taifa la leo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumezungumza kuhusu swala la sponsor. Kuna watu, kuna mtu labda kampuni binafsi, kampuni za kiserikali umezifika kwa ajili ya kuomba sponsor kusponsor hili swala, wakagoma labda au wakakupiga tarehe labda.
Hapana, hawajagoma. Sema kama unavyofahamu mwaka umekuwa na changamoto, tumekuwa na mambo ya COVID na mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo wote ambao niliwafuata ni watu ambao wanapenda kushiriki. Sema kutokana na hizo changamoto za COVID na uchaguzi uliokuwepo nyuma yetu hapa, wameamua kutuambia kwamba tutashiriki pamoja mwakani. Ila kwa sasa nisingeweza kuacha kufanya kwa sababu tu sijapata support. Ni kitu ninachokipenda. Kwa hiyo nikipata support nafanya, na hata nisipopata support nafanya kwa sababu Ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Yeah, kwa wapo ambao tayari nimeshazungumza nao na nitegemea mambo mazuri for next year, kwa wategemea vitu vikubwa vitakuja ambao nitakuwa nimefanya nao kazi, ambao nimeshafanya nao mazungumzo, kwa mambo mazuri yatakuja zaidi na zaidi.
Yeah. Sawa, leo ndo siku yetu ya kwanza ndo tumeanza na tuna siku takriban 3 tutakuwepo hapa. Waambie wana wa Tanzania, wana Mwanza pia ambao nadhani ndo eneo husika, nini kitakachoendelea hapa na mambo gani wayategemee pia kutoka hapa.
Kitakachoendelea leo ni ufunguzi na tuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia. Tuna msanii mkubwa kabisa Tanzania, Baraka Da Prince, na tulikuwa pia na afisa utamaduni mkuu wa mkoa pia alikuwepo. Wao kwa nafasi yao washamaliza kilichowaleta. Kwa hiyo hapa tunachosubiri ni burudani kutoka Baraka Da Prince ambaye tayari yuko ndani ya jiji la Mwanza, yuko hotelini sasa hivi amepumzika. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Sisi tunachoomba ni kwamba kama upo nyumbani, kama uko sehemu yoyote ya starehe, jisogeze maeneo haya uweze kujua tunafanya nini, uweze kujua kuona bidhaa za wajasiriamali mbalimbali, uweze kutusupport kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao. Yeah, kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana popote ulipo, karibu Gulioni hapa Kijiba katikati ya jiji, nia na Goldcrest, nia na Mwanza Hoteli.
Sawa.
Yeah.
Mjasiriamali ambaye leo hajafika hapa lakini ameona interviews, labda bado kuna nafasi ya yeye kuendelea kuwepo kufika labda kesho, kesho kutwa akashiriki, au tayari nafasi zimejaa?
Nafasi zipo kama unavyoona, kuna nafasi kama 5 bado zipo ambazo watu wamebook ila wameshindwa kufika kutokana na wingi wa majukumu yao na wametoa go ahead ya kuweza kuziuza. Kwa hiyo mjasiriamali yoyote ambaye yuko nyumbani akaribie. Nafasi hazikosi kwa sababu hili ni soko, tunaweza tukampachika sehemu yoyote na akaweka bidhaa yake na akashowcase, kwa sababu ni sehemu ambayo tunatafuta riziki kama vijana. Kwa hiyo nafasi bado zipo nyingi, waweze tu kukaribia.
Okay. Boyka, founder wa Gulio, hebu mwambie ombi lolote kwa serikali labda kuhusu issue yako, lakini pia neno lolote la kuambia wananchi wana Mwanza wa Tanzania.
Nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo wanawekeza nguvu kwenye mambo ya michezo, soka, kwenye bodi ya filamu na vitu vingine pia, na sisi pia kama vijana ambao tumeamua kujikongoja kwa staili hii, tunaiomba nguvu serikali tutazame kwa jicho la tatu, kwa sababu tunachokifanya ni kwa ajili ya kumwandaa kijana. Tunamtengeneza kijana aache kukaa mtaani, tunamtengeneza kijana aache kuzubaa tu, aweze kuipigania future yake leo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia hata serikali linakubalika. Kwa hiyo tunaiomba serikali endapo wataona proposal yetu sehemu, ambapo endapo wataona ombi letu sehemu, waweze kutushika mkono, kwa sababu huenda hatuwezi kufanya hivi vitu kwa kutegemea sponsor wengine tu, ila serikali kutushika mkono, hichi kitu ni kikubwa sana, kinaweza kufika kila mahali, kama shughuli zingine za kufanya. Akikaa nyumbani akiona kitu kama hiki anakuwa proud. Kwa hiyo ni hilo tu. Yeah.
Nice, asante sana. Yeah, once again Boyka, founder wa Gulio, ni kwa mwaka wa tatu sasa mfululizo anaandaa na ni Mwanza hapa hapa. Kila mwaka huwa tunapatikana kijiji pia hapa hapa. So imekuwa ni issue kubwa sana ambapo kiukweli tunahitaji support, tunahitaji serikali itie mkono wake, tunahitaji makampuni tofauti tofauti waweze kusupport kwa sababu pia ni issue kubwa, na target yeye mwenyewe alionayo ni kuhakikisha tunaondoa vijana mtaani alafu tunawaingiza kwenye ujasiriamali ili kuondoa wazurulaji. E bana, hii ni BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo right now. Asante kwa time yako, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa John Fest, ukiniita Firstborn wa Taifa unakuwa umetisha kinoma noma. Right now we out. Thank you bro.